Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anajibu maombi yetu. Ni kanuni ya kanisa hili kuombea wanafunzi kuanzia chekechea mpaka vyuo, iwe ni mwanafunzi mzee au mwanafunzi kijana, sababu hata wazee pia wanasoma. So tunamshukuru Bwana kwa kuona kwamba tunapata shuhuda kama hizi. Haleluya. Tutakuwa juu. Najua kama tulikuwa tunaomba tu Mungu watoto wetu wafaulu, alafu hamna hata shuhuda moja kwamba wanafaulu. Sasa tungesema hii ni nini sasa? Kinakuwaje hiki kitu hiki? Tunafanya vitu maigizo, lakini kama watu hawasadiki Mungu anajibu kwa maneno, wasadiki kwa vitendo. Jina Bwana libarikiwe sana. Mshangilie Mungu tena aliye hai vizuri. Na tunahitaji kuwa watu wenye kufanya vizuri kila eneo. Hatutakuwa chini, tutakuwa juu tu. Hatutakuwa mkia, tutakuwa vichwa. Kila mmoja kwenye eneo lake achangamke. Nasema kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwenye taaluma yake, kuwa number one pale mahali. Jina Bwana libarikiwe sana. Kama wewe ni mwalimu, kuwa mwalimu number one. Si ndio eneo lako? Kuwa number one kila eneo lako kuonekane kuna ufanisi. Kama wewe ni mkulima, kuwa number one kwenye eneo lako. Kama ni mfanyabiashara, kuwa number one kwenye eneo lako. Kama wewe si ni mfugaji, kuwa number one. Yaani kamateni nafasi. Nasema kamateni nafasi. Ni mfanyakazi, kuwa mfanyakazi bora, kuwa number one kwa kazi yoyote, iwe kazi ya nyumbani, kazi ya shambani, popote pale, kuwa namba. Naomba ambao muelewe vizuri. Watu wa Biblia, meaning Jews, tangu zama za kale, popote walipokwenda walikuwa number one. Sijui nikupe mambo gani next upate kuelewa vizuri. Yusufu alipoingia Misri, alo, kule haistahili aendelee kubaki kuwa mtumwa, aendelee kuwa mfungwa, aendelee kuwa houseboy. Hata alipokuwa houseboy alikuwa chini. Watu wamekaa kimya hawa kama vile hawajui mambo anayozungumza, eh? Alikuwa chini alipokuwa houseboy, eh? Alipokuwa house girl? Sasa kwani Yusufu ni house girl? Sawa tu. Maana yake kama alikuwa house girl. Leo hamna house boy. Sana sana leo kuna house girl walio wana house girl, house boy, house girl. Sasa okay, namtaka house girl. Sawa? Kwani house girl maana yake ni jina moja la aibu sana. Mtunzaji wa nyumba. Kazi yake ndogo. Sasa leo mnamuona kama vile mtu mmoja wa ajabu. Hapana, afanye vizuri pale. Afanye vizuri pale, asifanye kwa upumbavu, afanye vizuri. Awe number one pale mahali. Jina Bwana libarikiwe sana. Awe na sifa za kuhudumia hiyo nyumba. Awe na sifa za kuhudumia hiyo familia. Sasa nakuta mtu anakaa hapo anafanya kama vile hataki na nini, ujinga. Fanya kuwa number one kwenye eneo lako. Jipatie sifa. Kuna watu walipataga vyeti. Unajua sisi huku ni, lakini ukifanya kazi hapo unapata cheti kabisa cha mfanyakazi, tembea nacho popote kwenye kazi unapata kazi. Tunaangalia ufanisi wako ukoje. Hello? So be number one there. Yusufu alipokuwa houseboy alikuwa number one. Aliposhika kazi hata bosi akasema naona huyu kazi zote mambo tangu alipoingia hapa nyumbani kwangu mambo yako bie bie. Hala, we vipi? Nikienda shambani kuko sawa, nikija nyumbani kuko sawa, kila kona huyu number one. Kwa jinsi hiyo namweka juu ya vitu vyote. You are number one. Mpaka Ibilisi anaona wivu, anataka mtendeshe dhambi, akaambia aingi mtu dhambini hapa. Kutoka pale jamaa gerezani, kule gerezani alikuwa mpuzi mpuzi. He was number one.
You people, you people, you people, you people, you people. Be number one, be number one. Be, hebu mwambie kuwa number one. Watu hawaelewi. Nasema kuwa number one. Mwambie kuwa naona kama vile mnaangalia kwa mbali mbali hamuelewani. Mwambie hivi ndugu, kuwa number one. Tena wale wazee ndio waambie vijana sasa, wewe kijana wewe kuwa number one. Wewe namba sio unakuwa mpuzi mpuzi tu. Ala. Wale wazee nisaideni kuwaambia vijana wanakuwa wanapuuzika siku hizi. Maisha starehe, kila kitu raha raha, yani mnakaa kipuzipuzi hivi, kiusasa usasa wa kijinga kabisa. Sasa ukiambiwa ukimbie kilomita 1 hapa, sasa ujanja wako nini? Kwa kilomita moja tu una hema hema, ujanja wako nini sasa? Maneno mengi huu mdomo, pumbavu shetani. Mdomo tu. Kiambia hebu kaa dakika 5 hapa, hebu safisha hili eneo la nyumbani hapa. Kila saa tumeshika kiuno. Yaani jamani katumbo waka. Yaani njaa jua hili. Kile unageuka nyuma. Una akili nzuri sasa. Sababu janja yako nini? Janja yako ni kuvaa vijuguguo vya ajabu ajabu. Hiyo tu. Pumbavu sana. Wazee, vijana saidieni hawa wanakuwa wajinga hawa sometimes. Ha? Kuwa number one, sawa jameni? Nasema kuwa number one, hallelujah. Nasema kuwa number. Yusufu hata alipokuwa gerezani kama mfungwa, he was number one there. Wafungwa wote, vipi vipi Yusufu? Mjanja, ana akili, wanaota ndoto, anakuja waelewe, anaambia jamani hapa ni hivi. Amekuwa number one kila kona mpaka alipo akaambia sasa wewe huwezi kuwa number one katika gereza hili, njoo Ikulu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Number one wote wanaendaga mbali, wanaendaga. Sasa wewe nyumbani kupika namba 0, kufua nguo 0, kuoga wewe mwenyewe kwa viboko, pumbavu, kupiga mswaki. Sasa wewe vipi ukitokea umenuka jasho nini nini, 0 tupu. Hujui hata kuvaa vizuri, kiuno hujui kinapokaa kijana, kunavalia chini, kuna kiko chini kwenye matako, pumbavu kabisa, 0. Hao ndio vijana wa sasa hivi hao. Yaani kila sehemu 0 0. So unaenda wapi? Oh, nataka kuoa, nataka kuolewa, 0 kama hivyo. Msimpe mke huyo. Pumbavu, ana adabu. Mpaka naambia mpaka utakapovaa vizuri. Tena akija kwako timua. Ninyi wenye mabinti mwe makini. Yaani ukija kijingajinga nitakukata pua. Wazazi mpo wazazi? Kitu kinakuja kinaambia mpaka utakapojua kuvaa mkanda na swali vizuri na adabu. Tandika makofi, timua. Nataka kuchumbia. Tunakucheki kwanza mpaka kiatu chako na vaa yebo yebo. Ulizo azima, huna adabu. Yebo yebo sio umeziazima. Ujinga gani duniani huu? Ha? Labda kutoka shamba. Nataka kumtetea. Sawa, ameingia nyanja nyingine akae vizuri. Au vipi je? Nyie watu acheni mambo ya kipuzipuzi. Tumeona wenyewe, wenyewe tumekutana huko mjini. Halo halo halo. Kuwa number 1 kila eneo tafadhali. Haleluya. Kuwa vizuri, kuchana nywele kuwa vizuri. Mwingine achana nywele kuja tu naambia hii ni fashion, hii ni fashion. Leo siku hizi wengine wanavaa hereni. Kina brother wanaweka na lipstick. Na nini? Na kuscrub. Ha? Na kusuka. Sasa nakuja nyumbani kwako na msuwa kuja kuoa, naambia sasa hapa mwanamke nani? Wewe au ni bibi yangu? Nani binti sasa hapa? Ni wewe umevaa hereni, umesuka, umevaa kipuli, umejaa bangili. Sasa wewe nataka nisielewe hivi una ninyi ndio mmeanza mambo yale ya kifuska. Mnaona wanawake kwa wanawake au? Sikuelewi, I don't understand you. Are you a Yaani haieleweki.
Kamata, tandika makofi watu kama hao. Yaani hao sio, yani wala sio injili. Nenda zako nyumbani kwenu. Una adabu. Halo, halo, halo. Nasema kuwa number 1, amen. Ma number 1 wanaendaga mbali. Mabinti mpo, lakini na nyie wanangu mpo. Ndio wenyewe na nyie mnaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Huko nako sasa kuingia sana. Ila nyie ha? Kutaka kabisa ukamekaa tu hapo, nangojea kuolewa, yaani Mungu ananibarikia tu mwaka huu usipite. Hakataki kazi, hakataki kujishughulisha, hakataki kuchoma mihogo. Kanangojea kapikiwe ugali na mama yake. Kenyewe kale hakaotai kuosha vyombo. Kwa sababu mimi sijazoea, mimi nimezoea kusoma tu na kaga boarding, kwa hiyo kule sisi hatupiki. Ha? Kuja nyumbani unakuwa mtu msumbufu, hutaki, unakimbia basi unakimbia kama vile kuku nani broiler. Hiyo una... Sasa tumekosea kupeleka shule huko? Ha? Hakuna kushughulisha kila spandi, mnataka kusoma tu. Piga kazi. Sawa binti. Nakaa kimya, kamata jembe. Ha? Na niangalia kwa wasiwasi ya watoto wangu. Ha? Kuja nyumbani kama hivyo, kutaka kusafisha nyumba mpaka tulete mkibarua. Ai, mkibarua aje, safisha nyumba, alimelimia hapo, alimelimia migomba hapo. Wewe binti uko nyumbani mara usingizi, unangoja kunywa chai. Kibarua aje. Maji yako hapo, aende boda boda akachukue maji. Yako hapo yani. Kubeba ndoo kichwani, sijazoea kichwani, kichwa changu hiki nitaharibu elimu yangu leo weka kichwani. Sema marufuku mambo ya kijinga. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Kuwa number 1 kwa kila eneo ndio mada yangu. Amen. Kila sehemu kuwa na number 1, nyumbani number 1, number B na ma number 1 hawakagi chini. Yusufu number 1, hata Hosea gerezani lazima mleteni huyo aje, huyu number 1. Kwa mambo ya Mungu number 1. Anaelewa mikondo ya kiroho imekaa vipi. Hallelujah. Huyu sio mzembe. Kwa hiyo akija kwenye kazi anachapa kazi sawa sawa mpaka Potifa anampandisha cheo. Akija kwenye kiroho anafanya mambo sawa sawa mpaka anapata maono na kutambua mambo katika roho. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Kila upande number 1. Ukija kimwili number 1, ukija kiroho number 1. Hawakaagi chini hawa. Peleka ikulu. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Alipofika ikulu sio tu kuja kutafsiri ndoto, akabisa hapa nani atakayekaa kwenye nafasi hii? Naona katika Misri yote hakuna mtu, yani kama ni vijana wote Tanzania nzima hakuna kama wewe hapo. Jambo hili kaa mwenyewe hapa. Akapewa nchi, akapewa hazina yote ya nchi, akaanza kununua mashamba kwa saini yake mwenyewe. Wewe vipi? Nchi yote iko mikononi mwa Yusufu, haijakaa sawa. Akaleta familia yake wakakaa pale katika nchi. Kwa habari ya uzao, wacha mchezo, wakawa number 1, wanaongezeka, ni wengi kwa idadi, wanaongezeka sawa sawa, wanabarikiwa sawa sawa, wakawa number 1 mpaka ikawa tishio kwa mfalme Farao kwamba hawa wanaongezeka, watakuwa wengi, watatu dhibiti wakati fulani adui wakija watakuwa upande wao, watatupiga hawa. Wakaanza kuwaua watoto wa kiume, ua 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 ua, lakini hapana, wao namba 1 tu. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Mpaka shetani anababaika. Namba 1 kila eneo. Haleluya. Uwe namba 1 kwa kila eneo kwa jina la Yesu. Nataka ufahamu haya vizuri. Uwe namba 1 katika kila eneo. Esta alikuwa namna gani? Alikuwa chini chini, sio? Myahudi asiyeeleweka amekaa hapa, lakini alikuwa namba 1 mpaka alipokuwa pale ikulu akawa namba 1. Ndio wa kwanza kuvunja sheria za mfalme kwa ajili ya Mungu aliye hai. She is number 1. Lakini si hivyo tu, je, house girl wa mtumishi Haman, nani Haman?
Sio Haman, who is huyo aliyekuwa na ukoma? Haman sio? Naaman, yes, Naaman. Majina yanafanana, Haman, Naaman. Naaman. Nani alitoa skendo ile ya kwamba huyu aende akafanyiwe atapona muujiza huo? Eh? Dada wa kazi Mjusi yuko huko akaambia sasa, lakini unajua huyu mheshimiwa baba akaambia mama, huyu mheshimiwa kama angeenda kule nyumbani. Amen. Kuna wa Bwana kule, huyu atapona ukoma wake kabisa. Huyu yuko namba 1 kushuhudia na kuelekeza watu kula uzima wao. Hakuwa amekaa tu, unajua kaanga mchuzi tu, ana majibu pia ya watu. Akamwambia baba, akamwambia mume wake, baba, unajua kuna 1 2 3 hapa, binti amesema huyu. Kwa hiyo anambia sasa mambo gani haya mpaka huko? Anambia mzee nenda. Mzee akaondoka chapa safari na kwenda mpaka na anakurudi na uzima wake. Be number 1. Wote ukiwaangalia Jews kokote walikoenda hawakuwa wazembe, walikuwa number 1, walikuwa namba, walichukua nafasi za kwanza tu popote pale. Nyi wana wa Mungu, acheni mambo ya kusinzia sinzia. Nafasi yako iko juu, chukua nafasi yako kwa jina la Yesu. Acheni mambo ya uzembe uzembe. Hawakuwa wavivu, hawakuwa walegevu, waliwajibika kama Bwana alivyowaagiza kwenye nafasi zao sawasawa. Hii ikawanyanyua kwenda mahali pa juu zaidi. Mshangilie mtakatifu aliye hai. Muda wangu usiruhusu kuweza mambo haya yote kwa ukamilifu wake tukamaliza hapa, lakini nimetaka tufahamu neno moja, kuwa namba kwenye nafasi yako. Kama wewe ni fundi gereji, kuwa fundi gereji namba 1 mjini. Sio nafanya fanya hapa. Kama ni kupika, kuwa namba 1, mpishi namba 1. Yaani kila eneo lako yani, okay? Wote hatuwezi kuwa madaktari. Lakini kwenye eneo lako la udaktari, kuwa daktari sawa sawa. Kuwa number 1. Kuwa the best one. Amen. Kila mmoja kwenye wote wataenda shule, lakini wewe ulienda shule, kuwa number 1 kwenye eneo la kwako. Hallelujah. Haijalishi kisomo kipo ama hakipo, kwenye ujuzi wako, kwenye kazi yako, kuwa number 1. Hello. Kama ni sokoni pale, kuwa number 1 kwenye kuuza nyanya. Nyanya zako ziwe nzuri, kila kitu safi, utatoka pale. Maana number 1 waga wakae sokoni siku zote. Yaani umekaa na nyanya tu, utatoka nyanya, utakuja hiki, utakuja huyo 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 huyo. Na mbona ameenda hivyo. Hello. Sasa umekaa pale namba 0. Ah, sasa utakaa sokoni utasota kuuza dagaa mpaka wewe mwenyewe dagaa zimeoza, kila kitu kimeoza, na kufika vitu vya uzuri, hata misiji hapo. Jamani, wapendwa haji siku hizi kununuza, nani aje kula vilivyooza? Wapendwa hawaji. Wana roho mbaya kama nini? Wewe una roho mbaya zaidi. Tuna mambo ya ajabu ajabu siku hizi unajua. Fanya vizuri mambo yao sawa sawa. Kuwa namba 1 kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Ile ibada ya kumbariki mtumishi wa Bwana, naomba kiongozi chukua nafasi chap chap. Elekeza chap chap. Kiongozi yuko wapi?